Akina mama vigelegele. Pamoja. Tunaimba pamoja.
Asemaye kesho ni muongo, asemaye kesho ni muongo, ni muongo.
Tunaimba pamoja tena.
Ni muongo.
Tunaimba chorus.
Lero lero ni
Vigelegele kina mama.
Lero lero ni lero, asemaye kesho ni muongo.
Asante.
Asemaye kesho ni muongo.
Asante. Asante DJ. Niombe sote tuketi tafadhali. Asante sana. Nairobi hoye! Nairobi, Azimio la Umoja. Inawezekana. Azimio la Umoja. Azimio la Umoja. Nikitaja constituency nijibu inawezekana. Kibra, Lang'ata, Dagoretti South, Dagoretti North, Makadara, Kamukunji, Roysambu, Ruaraka, Mathare, Makadara, Embakasi East, Embakasi South, Embakasi North, Embakasi West, Embakasi Central, Nairobi yote. Asante. Your Excellency. Na Westlands je? Your Excellency, sir, without much ado, may I invite Mama Shiro from Lang'ata constituency to lead us in a brief word of prayer, and then we'll proceed with the program proper. Mama Shiro, karibu.
Basi tunyamaze na tuamini na tuombe. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama Baba, tumekuja mbele zako tukinyenyekea Jehova. Tunasema ni asante Bwana, ni kwa sababu ya hii mkutano Bwana, tunaikabidhi mkononi mwako Bwana. Tazama Baba, chochote ambacho kitatendeka mahali hapa, wacha itokane na mapenzi yako Jehova. Tunakushukuru ni kwa sababu ya Baba amefika mahali hapa Jehova. Tunaomba ukampatie nguvu, afya na kila mahali anapoenda Bwana, wacha favor yako Mungu ikaonekane Jehova. Asante Baba, ni kwa sababu ya gavana wa Nairobi Jehova ambaye ametukaribisha mahali hapa, tunamkabidhi mkononi mwako Jehova. Asante ni kwa sababu ya ma MCA wetu wa Nairobi, viongozi wote mahali hapa ambao wamefika, seneta wetu wa Nairobi, ma MCAs wote na waziri katika hii nyumba, wote tunawakabidhi mkononi mwako, ambaye atakuja kuongea mahali hapa, chochote atakachonena wacha itokane na mapenzi yako na iwe ni jambo ya kutujenga Jehova na kutuendelesha katika maisha yetu Jehova. Na yote Baba yatatendeka mahali hapa, sifa na utukufu ni kwako Bwana. Tunapotoka mahali hapa, wacha mapenzi yako ikaonekane Jehova. Tukimaliza tukiwa pamoja na wewe, sifa na utukufu ni kwako Bwana. Naomba hayo machache katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini.
Asante Mama Shiro kutoka Lang'ata. Bila na ambaye ni chairlady wa chama chetu tunachokienzi. Ninamuomba kwa heshima na taadhima kuu naibu wa spika wa gatuzi ya Nairobi kwa kifupi sana atatukaribisha hapa, kisha tutaenda kwa ngazi itakayoongozwa na Mheshimiwa Aladwa, kisha atamkaribisha gavana. Nikuombe Mheshimiwa Majiwa utukaribishe kwenye hili jiji.
Nairobi oye! Nairobi oye! Nairobi oye! Mtukufu Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya anayeingia, viongozi wa chama ambao wamehudhuria hapa, wajumbe ambao ni wa Nairobi, viongozi ambao pia ni wajumbe wa kaunti la Nairobi na wana Nairobi wote, hamjambo. Yangu ni machache, ni kuwakaribisha katika jengo hili la County Hall iliyoko ndani ya County Assembly ya Nairobi. Nataka niwafahamishe ya kwamba mujisikie nyumbani, kwa sababu hapa mliko, hii ni eneo ya handshake na hapa sisi tunakula Azimio. Kwa hivyo mkiwa hapa mjihisi kana kwamba muko nyumbani. Karibuni sana. Nataka nimuite sasa mwenyekiti wa chama cha ODM Nairobi, Mheshimiwa George Aladwa aseme machache, alafu nani aendelee.
Tuko na coordinator wa IEBC.
Yeah, alafu muite kwanza.
Alafu governor.
Okay. Wana Nairobi oye! Sijasikia. Wana Nairobi oye! Kwa sababu tumekuja kwa mambo ya registration of voters, nitaomba kwa hii dakika 2 niite coordinator wa IEBC atuelekeze kwa mambo mbili tatu, alafu aseme yake mawili. Karibu.
Wana Nairobi oye! Wana Nairobi oye! Bas, Your Excellency, the Right Honorable, Your Excellency the Governor, all the elected leaders, ninawasalimu nyote kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wassalamu alaikum. Bas, mimi ninasimama hapa, jina langu mimi naitwa Dr. Mele. Mimi ndio coordinator wa IEBC Nairobi. Jinsi vile mnavyojua, Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi katika strategic plan yetu ya 2020 mpaka 2024 tuliamua tutasajili Wakenya zaidi ya milioni 6, na tulipofanya mara ya kwanza, mnajua kwamba hatukufanya vyema. Sasa hivi kupitia viongozi wetu ambao tuko nao, viongozi ambao walichaguliwa na wale walioteuliwa, tuko na jukumu ya kujiunga na IEBC, na ndio sababu tumekuja hapa kwa jambo moja, kwamba tuwarai Wakenya wakuje wajisajili kupiga kura. Ni sawa hivyo? Tume huru inatupa fursa ingine ya kuweza kufika kwa vijana wetu ambao hawajapiga kura wakati mwingine, ili wapate fursa ya kujisajili. Mimi nimeweka mashine hapo nje. Ninataka wewe MCA, wewe mheshimiwa wa National Assembly MP, all the elected leaders, kupitia kwa viongozi wetu ambao tuko nao hapa, tuna jukumu moja. Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi imekuja kujiunga nanyi ili kwa pamoja tuweze kufikia the target. The commission cannot do it alone. We appreciate the role you can play as the leadership of this country, and so we are appealing to you. Angalia Nairobi County, tunatakana turegister watu 517,000. Kwa ward 85 tumegawa kila ward karibu watu 20,000 kwa kila ward. So the MCA who is here, the honorable member of National Assembly who is here, the county woman rep na senator, tuna jukumu ya kwenda pale mashinani, kwa sababu sisi katika strategic plan policy yetu ni kwamba tukuje kwa viongozi, ninyi mtusaidie kule mashinani. Mimi nimeweka mashine hapo nje, nimeweka mashine tatu tatu kwa kila county assembly ward na nimefungua zingine tena karibu 12. Ukinipigia simu wakati wowote useme umesanya hata watu wawili, mimi nitakuja. Nina mafuta, nina gari, uniambie tu sanya wale watu hawajasajili. Alafu kwa wale watu ambao wana transfer, tafadhali tu transfer kwa njia ambaye ni ya taratibu.
Leta watu, enda kwa constituency office, utapata registration officer wetu pale, alafu ujijulishe kwake kwamba unataka, ni haki yako kutransfer, lakini pia ni vyema uheshimu jinsi vile registration officer atakwambia, sawa? Kama kuna shida yoyote tafadhali munijulishe. Nataka niwajulishe voter educator champion. Huyu ndio voter education champion Nairobi County. Na yeye ni mama tosha, wacha aseme jambo.
Her Excellency, Madam Governor, Nairobi County, His Excellency the former Prime Minister, Honorable Raila Odinga, all elected leaders, and then my fellow citizens of this country and residents of Nairobi. Hamjambo. Kibra mko? I work in Kibra constituency and I work for IEBC. I'm the registration officer. And for Nairobi County, I'm the voter education champion. And I therefore stand here niwaalike nyote katika hii kazi ambayo tunayofanya ya IEBC ya kuandikisha watu ambao bado hawajaingia kwa voters register. My boss has given you the information. Kwa hivyo wewe na mimi tuko na jukumu ya kuelimisha our neighbors. Kuna jambo moja ningependa tufanye sisi wote. Are you there? Kuna kitu moja ningependa kuwatuma kama ambassadors wa IEBC. I want us to trust the processes of IEBC, and I want us to do what is called door-to-door mobilization to ensure that every eligible person in this county is in the voters register. Our elected leaders today cannot win the political positions that they aspire without your vote. Ukweli uongo? So we need those votes. So I'm calling upon the elected leaders and the aspiring leaders and all women and men from this county. Let us stand to be counted. Tuite kila mtu tufanye door-to-door campaign mobilization ya voter registration. Our targets are very high. Nairobi tumepewa very high target. So we want to register everybody who is not registered in the voters register. Asanteni sana, Mungu awabariki. Leo nafurahi nimeona our baba. Kwa hivyo karibu tena Kibra.
Haya, nataka kumalizia kwa kusema hivi. Kwa hiyo registration ya kwanza we registered 158,000 voters. Tujipigie makofi kwa hiyo. 158,000, hiyo ilikuwa ni 28% ya target ambayo tulikuwa naye. So tuliperform below average. Saa hii nataka tupate hata 90%. Na tunataka tufanye hiyo kwa kuregister at least half a million of eligible voters in Nairobi. So we appeal to you very earnestly kwamba tafadhali door to door voter mobilization. That we will work and our leaders will come to office out of the majority of decision. Si ndio? Basi ninawatakia kila laheri, karibuni kwa maofisi za IEBC. Nitawapea namba yangu, kama utasanya mtu hata mmoja tafadhali uniite. Lakini uniite mchana, ukiniita usiku.